Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka nikufundishe kitu kitakachobadili historia ya maisha yako. Leo nataka nikufundishe mbinu kuu nne rahisi za kuomba katika Roho Mtakatifu. Watu wengi tunaomba lakini ni ngumu sana kuzama kiroho, ndio maana majibu ya maombi yetu huwa hayapatikani. Kumbuka Mungu ni roho, hivyo wamwabuduo yafaa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tukishindwa kumwabudu katika roho, ina maana hatutopata matokeo yale tunayoyahitaji. Kusoma kitabu cha Mathayo 6:9 hadi 13, ndio maana Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba sala ya Bwana, lakini waombe kiroho. Sasa leo nataka nikufundishe haya mambo manne, hakikisha unayazingatia kama mbinu ya kuomba kiroho ili upate matokeo makubwa sana hapa duniani. Mbinu ya kwanza kabisa, lazima umtukuze Mungu kwa mambo aliyokutendea, lakini mtukuze pia kwa jinsi alivyo, kwa sababu Mungu ni Mungu mkuu anayehitaji utukufu, heshima na kuinuliwa. Lakini pia hapo hapo lazima uwe tayari kumshukuru kwa mambo makubwa aliyokutendea. Ni kweli kwa leo au dakika hii unapitia changamoto, lakini hem, jiulize, kuja kufika hapa mkono wa Bwana umekulinda kwa namna gani? Kwa Mungu huwa anatulinda na tuepusha na mabaya, ila watu wengi tunapopitia changamoto kidogo huwa tunakata tamaa, tunamwacha Mungu, tunamlaumu na tunahisi hatusaidii, lakini kumbe amepambana na mambo mengi sana ambayo ametulinda, ila sisi tunakuwa si washukrani. Ndio maana wana wa Israeli wakiwa jangwani, kwa sababu ya kunungunikia Mungu bila kuwa na imani na kumshukuru, alituma nyoka wa moto akawang'ata. Lakini leo nataka nikwambie, ukijifunza kumshukuru Mungu, kumuinua, kumtukuza kwa jinsi alivyokuweka mpaka leo bila kujali nini unapitia, nakupa uhakika kila ugonjwa utaondoka, matatizo yote yataondoka, vikwazo vyote vitaondoka, na kila chochote kinachokuzuia kitaondoka, kwa sababu atajua kwamba umemtukuza. Kwa sababu Yesu Mungu anasema kwamba anayenitukuza au anayenishukuru ndo anayenitukuza. Kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anakuambia, kwa maana andiko lasema usimfunge kinywa ng'ombe apulaye nafaka, na tena mtenda kazi astahili ujira wako. Mungu anatenda kazi kubwa, kwa hiyo anastahili ujira wake wa kumtukuza, kumheshimu na kumtanguliza. Lakini mbili, lazima utubu dhambi zako zote ulizozitenda, lakini pia wasamehe wengine. Maisha ya watu wengi hapa duniani huwa ni ngumu sana kusamehe na kuachilia. Maisha ya watu wengi sana hapa duniani huwa ni watu ambao wamebeba kinyongo kwa watu wengine. Maisha ya watu wengi hapa duniani huwa tunahisi kama sisi ndo tumeumbika kubarikiwa au kufanikiwa, na wakati hatutaki kuomba msamaha, hatutaki kuwasamehe wengine. Kusoma kitabu cha Yohana 1:8 hadi 10 anakuambia hivi kwamba huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 28, nataka nikuoneshe, unaposoma kitabu cha Mithali 28 pia inataka kuambie kwamba ni kwa namna gani umtukuze Mungu, ni kwa namna gani umshukuru. Anakuambia hivi kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Lakini pia kitu cha tatu ni ombea wengine na baadaye jiombee. Wanadamu wengi sana hapa duniani huwa tunahitaji, tunapokuja kwenye swala la maombi, sisi tujitangulize tu, lakini maandiko yanasemaje? Unapowatanguliza wengine, Mungu atakutanguliza pia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 15:7 anakuambia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Lakini soma kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni nao utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 21:22 na kuweka wazi jinsi Mungu anavyohitaji uwe tayari kuomba, lakini waombe na wengine. Lakini njia ya nne na ya mwisho ni kuwa tayari kutimiza mapenzi ya Mungu. Wanadamu wengi sana hapa duniani huwa tuko tayari kutimiza mapenzi ya Mungu. Kile tunachokihitaji sisi ndo tunapambana, tunahisi ndo sahihi, inabidi tupate na tupokee kwa Mungu, na hicho hicho ndo atutendee. Lakini Mungu akasema mawazo yangu muda mwingine si mawazo yenu.
Mapenzi yangu si ya kwenu, kwa sababu mimi nawawazia mema. Ukisoma kitabu cha Yeremia anakuambia mimi Mungu nawawazia mema. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 9:31 anakuambia twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2, nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 2, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17, anakuambia hivi kwamba na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanye mapenzi ya Mungu atadumu milele. Ninachokuomba mtu wa Mungu, ili uweze kumwona Mungu, ili uweze kuomba kiroho, ili uweze kupata matokeo hapa duniani, zingatia hayo mambo niliyokuambia. Cha kwanza nilikwambia mtukuze Mungu kwa aliyokutendea, lakini pia uwe tayari kumtukuza kwa jinsi yeye alivyo tu, kuwa Mungu ambaye ni mwenye nguvu, mtukuze tu. Cha pili, tubu dhambi zako na wasamee wenzako. Cha tatu, ombea wengine, watangulize wengine na wewe baadaye jiombee. Lakini cha nne, kuwa tayari kutimiza mapenzi ya Mungu wetu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Nawapenda sana. Mungu awape neema ya kutimiza mapenzi yake na uombe kiroho ili Mungu akujibu kirahisi. Asante sana. Be a shining star in Jesus holy name. Amen. Shalom.